Sasa hili jua hili linanikumbusha miaka ya zamani. Jua ni kali sana.
Jua linawaka. Miaka zamani ilikuwaje?
Jua ni kali. Ile kutokea jua ikawa kali kiasi hiki. Ile imezidi.
Ili kali.
Yaani ukikaa ndani sio feni. Uwe na AC.
Lakini feni bado tunaendelea kuseti.
Mimi hata kwenye gari yangu AC imefikia hatua sasa hata AC yenyewe naona kama vile.
Mchungaji, umenunua gari?
Sasa sina gari rafiki yangu.
Sijapata hizo taarifa.
Maisha nakimbia.
Maisha yapo kasi sana. Bana, tuanzie na ile mchungaji. Kesho mnaelekea kwenye mkutano wenu mkuu wa wanachama kuwakilisha ama kupeleka ajenda mbalimbali ambazo mmeziandaa nyie kama mashabiki na wanachama kwenye ile ambalo lilikuwa linaendelea BMT kupeleka katiba ambayo Simba ama mchakato ambao Simba wanatakiwa kuendana nao kwa hivi sasa kuhusiana na klabu. Mwenyekiti wewe wa bodi ndio huyo huyo ambaye anapaswa kushughulika na taarifa zote za klabu, namzungumzia Murtaza Mangungu, na hiyo ndio BMT kuwasilisha barua, ndicho ambacho wanakitaka ama mchakato huo wanataka ukamilike. Tuambieni mkutano huo nyinyi kama mashabiki kwanza mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mkutano huo. Ila kinachoniumiza mimi zaidi ni kwamba ishafikia hatua ya mikutano kama hii yanaibuka mambo mengi sana. Kuna wengine wanasema hamtaki Mo, umeona bana. Wengine wanakuambia kuna mtu anataka kuja kuwekeza Simba. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaumiza washabiki wa Simba na sio sawa. Kwa hiyo mimi swala la msingi ni kwamba Mo atabidi aendelee kubaki Simba.
Sahihi.
Aendelee kubaki ndani ya Simba. Tumetoka naye mbali, umeona? Kwa hiyo hatuwezi kumwacha njiani, kwa hiyo lazima tuende naye na wana Simba muunge mkono ndugu yetu huyu ambaye tunampenda, tumetoka naye mbali, tuendelee kuwa naye na maisha fanye yaendelee. Hao wanaokuja sasa hivi wanaona kitu kimependezeshwa. Umeona bwana? Yaani sasa na mwanamke, mtu umeishi naye muda mrefu, mtu ushapata mwanamke, umepata mtu mwingine unataka ona, wewe ningempata huyu ningekuwa naye.
Sahihi.
Hizo ni tamaa hizo. Umeona bwana? Mipango yake sawa, swala mchakato limalizwe, akabidhiwe timu. Kama kuna wawekezaji wengine wanakuja watatu wawepo na yeye mmoja wawe awepo, maisha yaendelee.
Pengine nyinyi kama mashabiki sasa na wanachama, kesho mmejiandaje kuwasilisha hizo ajenda ambazo mnazo?
Agenda stari zishawekwa. Kesho zitawasilishwa pale na watu watajadili.
Sahihi.
Umeona maana watajadili na tutapitisha kile ambacho tunaona kwamba kiko sawa. Na vyote ambavyo tunaona viko sawa kesho tutavipitisha na maisha yataendelea tena.
Kelele kubwa ambazo mmekuwa nikupigia ni kuhusiana pia na wanachama kwa namna ambavyo mfumo ambao wanautumia Young Africans umekuwa ni tofauti sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo kulipia kadi za wanachama imekuwa ni tofauti pengine, na ili pia miongoni mwa kero ambayo kesho mnatakiwa kuiwasilisha mchungaji, ili kelele zisitokee mara kadhaa, kwa sababu wimbi kubwa nyuma hii nalo pia ilikuwa ni mojawapo.
Ila ni tatizo kubwa sana. Tena sio dogo. Unajua watu kuna upande unalazima sisi unataka tukiingizie mgogoro. Umeona? Ili hali wao wakiwa shwari. Wao wanataka waingize mgogoro kwetu sisi, afu wao wawe salama. Sababu ukiangalia hata hii picha ambayo inatengenezwa sasa hivi, inatengenezwa picha ya kuweza sisi kugombana wenyewe kwa wenyewe. Si unaelewa?
Sahihi.
Lakini na hii picha jinsi inavyotengenezwa imekuja hatua mpaka unaona, umeona Christian Magori anachozungumza, anakuambia kuna viongozi wengine ndani ya Simba wana afya ya akili. Umeona? Na hii tena mimi kiongozi wangu tena na mimi najaribu kuongea naye kwamba yale mambo yalikuwa sio kuzungumza hadharani.
Sahihi.
Hata kama ndani kuna matatizo makubwa kiasi gani, ukizungumza vile ndio watu wanapata malupo ya kuweza na inazidi kuongezeka zaidi.
Taharuki inakuwa inaongezeka.
Angejaribu pale kujibana. Unavyosema kwamba kuna ndio inawezekana wana matatizo wao wapo kweli. Lakini ukizungumza kwenye halaiki au vyombo vya habari watu wanaenda kudefine tofauti.
Sahihi.
Kama sasa hivi tunaonekana kwamba eti wao kwa sababu sisi wao wana akili, sisi ni machizi kabisa.
Mnaonekana nyinyi mashabiki ni machizi kama viongozi
Ni nani? Ni wana nini akili? Wana afya ya akili.
wana
Sasa washabiki si ndio matatizo zaidi? Kwa picha inavyoonekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri kulizungumza mbele ya halaiki ya watu. Na watu na wapinzani wako ndio wanajua kutumia lupo hiyo hiyo. Na wanaweza kachochea mgogoro kwa mkubwa kwa sababu ya maneno ambayo tujaribu kidogo kujicontrol, hata kwenye kuzungumza kujicontrol ili tuweze kutengeneza Simba yetu. Simba yetu inahitaji umoja zaidi kuliko kitu chochote kile. Na kuna vitu ambavyo ndani ya Simba inabidi vibadilike. Vitabadilika ndani ya mikutano kama unavyoona kesho. Ndio vitu kama hivyo inabidi.
Kwa pengine mkutano wa kesho mkitarajia kufanya, mnahitaji mabadiliko makubwa sana kupitia klabu yenu, kupitia huo mkutano ambao mtafanya kesho.
Mfano kama watu hawana kadi, hakuna wanachama wapya wanaoingia, wanachama ni wale wale. Umeona bana? Kuna vitu namba ndugu vitengenezwe.
Sahihi.
Ndani ya Simba kuna vitu vingi sana vinabidi vibadilike, na wasipovibadilisha sisi tutaendelea kuumia siku zote. Umeona bana? Mfano, Ile dhana ya nguvu moja haipo Simba.
Simba dhana nguvu moja imepotea.
Kuna gepu la washabiki na wanachama na viongozi. Viongozi wa Simba wao wameshajiweka level nyingine na wanachama wamewekwa chini sana.
Yaani kuna mtenganisho kwa namna ambavyo unazungumzia mchungaji.
Yani kuna gepu kubwa sana. Sasa ile gepu ni baya sana katika mpira. Haileti ule umoja wa Simba moja. Kumuona kiongozi wa Simba ni rahisi sana kumuona mbunge au waziri, lakini kumuona kiongozi wa Simba. Mechi ikiisha unashangaa tu wanapanda gari hao wanaondoka zao. Hawana time.
Moja inapotea.
Simeelewa? Hawako hivyo. Unajua kwa watu wengine wanasema mimi nasengine nisifie Yanga, hapana.
Wewe unaonekana kwamba
Lakini mimi nazungumza, najaribu kutengeneza kitu ambacho kinazungumzia watu wawe wamoja. Jaribu hata siku moja kusema hivi, leo tutakuwa Tanganyika Packers. Leo hapo tutakuwa na washabiki wa Simba mje jamani, tutakunywa soda pamoja. Ile inaleta umoja.
Mnataka ule umoja ule.
Mimi ndio kitu ninachokingania.
Kama kile wanachokifanya Young Africans.
Yeah. Ile supu usione kwamba ile supu inaunganisha watu. So utamwona engineer anakula chapati na wewe huyu hapa shabiki. Na shabiki atajifili kwamba kweli mimi ni mwana Simba. Lakini mnavyokuwa nyinyi mnajiweka gap fulani, afu hawa gap fulani, hiyo ni mbaya sana. Simeelewa? Alafu hataki kuguswa. Hata ukimpigia simu anaweza kukujibu shiti.
Kiongozi.
Yeah. Oh.
Ah? Mara kadhaa isha kutokea na wewe.
Nakwambia hivi anaweza kujibu shiti. Kwanza kama unaona kama unamsumbua kama nani, unazungumza kama nani. Washajiweka level fulani hivi kama watu fulani hivi. Watu fulani hivi tofauti. Sasa klabu huwezi kuendesha vile.
Eh?
Huwezi. Ile dhana ya nguvu moja ina maana kubwa sana.
Sahi.
Zamani ilikuwa viongozi mnakaa nao mnacheza nao mabao. Siku hizi hata bao lenyewe liko wapi?
Unaona Yesu yuko anacheza karata na wachezaji
Simeelewa? Zamani mnaenda kwenye klabu yenu mnakutana na viongozi, sasa hivi utaonea wapi? Hapo watu wanasema eti mchungaji. Mimi ni mchungaji, lazima niseme ukweli. Hiyo ndio inasababisha Simba isiwe moja.
wapo ambao wanaenda mbali na kusema Simba kuna viongozi wana uchu wa madaraka.
Yote haya yatakuja kwa sababu umoja si haupo. Kuna watu wamejitenganisha na watu na wanachama na wapenzi. Hayo matawi yenyewe hayana umoja. Kila tawi linataka linajali maslahi yake. Sasa kama kila tawi linahitaji maslahi yake, Simba ya nguvu moja itakuja wapi? Kwa hiyo kuna kitu ambacho inabidi ndani ya Simba kibadilike. Hata usipokibadilisha leo au kesho kutwa, lakini hiyo ndio itaendelea kututesa siku zote.
Pengine tutarajie mkutano wa kesho kuibuka
Pili, leo hii ukitaka wanachama upate.
Simba.
Sasa utapatia wapi?
Ndio hapo mchakato bado.
Kwani upo na mchakato? Kwani kadi zisiwekwe? Wavunje ile katiba walioiweka, kama kuna kipengele kipo akitoe ili watu waendelee kupata nani, wanachama waweze kupata kadi za wanachama.
Sahihi.
Kuna watu wanatoka mikoani huko wanapiga kelele. Sisi mbona hatuna kadi? Wanaona za wenzao wa Yanga kadi wanazo. Sisi mbona hatuna kadi?
Na ni ajenda pia kubwa ambayo kesho unatakiwa
Hiyo ndio itajadiliwa.
eh?
Itajadiliwa. Itajadiliwa. Kwa kuna vitu vingi ndani ya Simba inabidi fanyeni vibadilike, ile zana nzima. Alafu na upendo. Ndani ya Simba hamna upendo. Kuna matabaka. Wao kuna watu fulani wamefanya Simba kama ya kwao. Wengine Simba wanaiangalia kwa kule. Yaani ili Simba ukae na wewe sawa uonekane mwana Simba ujikombe. Uwe chawa, sasa maisha gani haya? Haya sio maisha bana.
Eh?
Uwe sawa sio maisha. Kiongozi unampigia simu anazima simu. Anakukatia simu.
Ah.
What for? Yaani watu wanaonekana kama yani sisi ni stupid kwamba yani wao wanaiona ya kwao, yani klabu ya kwao.
Eh. Ah.
Hata kama ni ya kwao basi iwe pani, kwa sababu pani haijawekwa na wanachama mpya unajua mpaka leo.
Eh, sahihi.
Wewe hujanielewa? Basi Simba iwe pani.
Ah.
Kwa sababu watu waliotupata kadi tokea miaka hiyo ndio hao hao hawajakuwa wengine. Simba iwe kama pani tu, tujue kwamba ni mali ya watu wachache basi tujue moja.
Mchungaji, dhana ya nguvu moja ile Simba
Hakuna ile imekaa tu kinazaria.
ndio ile ambayo ilikuwa inamifanikisha kufanya vizuri kimataifa.
Vibaya sana, na mnyama alikuwa mzima pale, alikuwa kipande.
Eh?
Ah, mnyama alikuwa mwenyewe. Hakuwa shingo.
Ah.
Leo imefikia hatua leo. Umeona bwana? Hata kusema uende klabuni, klabuni unaenda wapi?
Hakuna mahala pa kwenda.
Unaenda wapi? Wewe acha tu rafiki yangu.
Eh?
Acha tu.
Dhana ya nguvu moja tunaitarajia kuiona kimataifa.
Leo mtu anakuja hapa anatoka mkoani, anatoka hapa anasema nataka niende klabuni kwetu, unampeleka wapi?
Na shida na kuongea.
Acha viongozi sababu washajiona Mungu watu. Hiyo klabu yenyewe. Kumpata kiongozi wa Simba ukaongea naye ni rahisi kukutana na mbunge nakwambia, au kukutana na waziri, lakini kuliko kumpata kiongozi wa Simba.
Tuweke kauli sawa kwamba ni ngumu kukutana.
Ni ngumu kukutana na kiongozi wa Simba, ni rahisi kukutana na mbunge au waziri.
Na hii yote.
So wamejiweka tabaka, wamejiweka tabaka, wao ni wa juu sana, hao ni wa chini sana. Utakutana nao saa ngapi kwanza? Kwanza wanataka kukutana na wewe, wataanza kuzungumza na wewe. Wana watu wao.
Vikundi vyao.
Kama mchakato utakamilika, ni wazi
Angalia upande wa kwanza wa pili wa kwetu. Yule mwana yule anaongea mpaka na watu wa chini kabisa. Anaenda kuzika watu wa chini kabisa. Wanachama kabisa wa chini anakaa nao, anakunywa nao supu, anacheza nao bao, kila mpira unaisha anashabiki anasema na
ile inamiumiza ile.
chafu yangu hii kitu naumiza sana. Naumiza sana. Sasa ule ndio umoja. Mtu akikuona tu mwenyekiti au bodi mnakuwa nao jirani, mtu akikuangalia hivi anajua naamini Simba. Lakini wewe Simba yani uko kule, wazako wako kule tena hawana time na wewe, hawana mipango na wewe, hawana chochote. Sasa kuna wanafiki hapo. Hao wanaitwa wapambe hao. Ndio wamezunguka sasa hao. Mimi nachekaga kweli kweli, nikiangalia nachekaga sana. Nachekaga.
Mchungaji.
Yaani wao ambao wanakuuliza wanataka kuona naye wa nini? Wanataka kuzungumza nini? Kwa hiyo kuna watu wengi viongozi wanaonaga kule. Sasa maana kuwa kiongozi nini?
Sawa.
Ni kuwa jirani na wanachama wenzako. Kwa hiyo kuna mapinduzi mengi. Mtu ambaye anaonekana sasa ndio kiongozi wa Simba ni Ahmed Ally.
Ndio anaonekana?
Yeye ndio kiongozi wa Simba. Na mtu hata kesho kutoka kwamba kiongozi wa Simba nani, watu
Utamfanya kuwa yeye ndo kila kitu ndani ya klabu ya Simba.
bado hujanielewa. Mimi issue yangu sio hata akiwa yeye. Mimi ninachotaka ile gap ya watu kuwa jirani. Shida za wanachama usisikilize.
Lakini mpo radhi hata kama akiwa ni Murtaza kuwa
Sisi hatuna shida gani, si kiongozi? Hata yoyote tu awepo, haina shida yoyote. Shida yetu ule umoja, mimi ndo nautafuta. Kuna watu wanaimbaga umoja, umoja haupo. Hayo matawi yenyewe yapo wapi? Umeelewa? Kwa sababu wanachama ndo wanaunganisha matawi. Sasa wanachama kwenye machama hakuna wanachama. Wanachama ni wazee, watu wazima. Kijana yoyote mwenye umri wako, umri wao wenyewe, hakuna mwanachama wa Simba. Umeupata wapi na lini? Yaani kupata ile kadi ya Simba sasa, afadhali upate kadi ya benki, ni rahisi kuipata kuliko ya Simba.
Kadi ya benki?
Ya benki? Ala.
Ni rahisi
So unaitafuta sasa hivi baadaye unaipata.
kuliko
Ya Simba? Ala. Kwa utainua wapi? Hata mimi kadi yenyewe naijua hata hivyo. Mimi kadi yenyewe siifahamu. Sijui ikoje. Nitaionea wapi? Wametengeneza misingi mizito. Yaani viongozi wa kwamba watu fulani hivi waku kilabu vile haiwezi kwenda. Haiwezi kwenda.
Zana ya nguvu moja. Mnyama kesho Simba
Na serikali swala hili inabidi waliangalie.
si ndio wamepitisha BMT kupeleka.
Ndio hiyo wamepitisha watu wapewe kadi. Kama kuna kifungu kinazuia pale, kivunjwe kifungu. Kila mtu anataka kadi ya Simba apewe.
Nataka kuipia klabu yenu.
Mtu ajifili alipie klabu yake atoe pesa. Hata mkisema laki 50,000 watu watatoa, walipie klabu yao, wajifili na wao ni wana Simba. Na kwamba hivi tafuta kadi ya Yanga sasa hivi, nenda pale. Sasa hivi unapata kadi. Sasa hivi. Dakika 5 nyingi ushapata kadi.
Unapewa kadi ya
Simba mama yangu we.
Mchungaji, tumezungumza kwa upana sana hapo. Zana ya nguvu moja kesho inaelekea kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya Stade Malien. Ukiangalia msimamo wa kundi, Simba yupo chini akiwa na alama 0. Kesho na dhidi ya Stade Malien, tuambie namna ambavyo matumaini ya huo mchezo nyinyi kama mashabiki wa Simba.
Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu. Simba kesho anatakiwa kesho ashinde. Hamna excuse. Mambo kuambiana ugenini hayapo, atakuwa ashinde, aonyeshe ukubwa wake. Umeelewa? Mechi ya kesho ndio Simba ashinde apate pointi 3. Alikave zile za Dar es Salaam hizo poteza. Kama kesho atafungwa tena matumaini yatakuwa yameshakwisha.
Simba kesho.
Akifungwa kesho matumaini yatakuwa yamekwisha. Kwa sababu utakuwa Dar es Salaam nyumbani umefungwa na ugenini umeshafungwa. Sasa ni mambo akalokuleta sasa, subiria yule apoteze, yule afanyeje, ndio chance ya kesho Simba kushinda tu. Haina excuse. Yaani haina maelezo mengi. Kuja kuambia watu eti nasubiria au wasubirie nini? Timu Simba ishakuwa timu kubwa, kokote kule inahitaji ushindi, ishinde. Sio kuambia kuna nataka tushinde huko tushinde, hapana. Simba atakuwa kesho ashinde.
Dimitar Pantev mlikuwa na mnahofu naye na pressure kubwa sana kwenye mchezo wa kwanza kwa namna ambavyo mmeona. Ni wazi mnamuona akienda kumipa kitu kwenye mchezo wa kesho.
Mimi mwalimu simlaumu hata siku moja. Mwalimu alitengeneza nafasi. Timu ikiwa inatengeneza nafasi, shida sio mwalimu. Wafungaji.
Ulilalamika juzi lakini kuhusiana na Steka kuanza ulikuwa ni mmoja wapo.
Hujanielewa nakwambia, nafasi zilitengenezwa. Nafasi zilitengenezwa, lakini kuscore alishindwa kuscore. Hiyo moja. Pili, mastreka nao kuchezeshwa. Kama kucheza mastreka, kwa sababu kufunga kwa hali ile ambayo mfumo wako unaojua wewe, watu watahamia kwa mastreka kwani kuwachezesha. Ndio watu walivyohama siku ile. Na siku ile watu walichanganyikiwa siku ile. Kwa sababu tujazoea maisha ya Dar es Salaam. Na uwanja wa Taifa sasa hivi unaonekana kwamba kupata ushindi pameshakuwa ni pagumu tena.
Kwa Simba?
Pameshakuwa pagumu, sio kama zamani. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ya kuifanya pale. Yaani kuna kazi nyingi pale Simba zifanyike.
Simba pale kwa Mkapa.
Kurudisha ule uwanja katika upepo wake. Kwa sababu upepo sasa hivi uliopo ni magharibi Mashariki. Natakiwa utafuta upepo wa kusini, kaskazini. Ule upepo wa kaskazini na kusini haupo.
Kwa ile kwa Mkapa tu kimtu imepotea.
Upepo ule haupo mpaka urudishwe.
Na nani wa kurudisha?
Mimi ndio nilikuwa nirudishe ule upepo.
Wewe kazi yako mchungaji.
Nirudishe. So amenizuia nisingie hata uwanjani.
Kumbe umekuzuia.
Sasa utapataje ushindi?
Kumbe ndio maana Simba kufanya vibaya inahusika.
Nasema hivi nimezuiliwa nipalishe ule upepo mnenda kwa sababu niliingia ikabidi nibaki jukwani naombea jukwani. Wewe jukwani hujakuwa unaona nikiomba mimi jukwani pale. Tena wanaonizuia eti ni wenzetu wa Simba. Mpaka nashindwa kuelewa. Unanizuia nisiende kufanya kuiombea timu kwenye upepo ubadilike ili timu ipate ushindi, wananizuia. Nikamwambia haya sasa na baada ya mechi nikamwambia haya tumezuiliwa sasa, tumepata wote tumekosa. Ni ujinga tu. Wewe kama hujui si ukae pembeni tuachie sisi.
Kwa mchungaji, Simba hii unaiona wapi kimataifa? Robo kama kawaida yenu mnaweza mkafanya vizuri ama msimu huu
Tushinde kesho.
wale wamecheza na experience wametoa sare na kesho hapo wapo.
Nasema hivi tushinde kesho. Nasema hivi kesho tushinde, tusiposhinda kesho itaanza kalkuleta vidole.